Hatimaye bwana kocha wa kikosi cha Yanga bwana Cedric Kaze ameamua kuwa muwazi kabisa na ameamua kuweza kuzungumzia kuhusiana na watu ambao wanawakatisha tamaa kuelekea katika mafanikio yao kwa msimu huu. Sasa ni kina nani au imekuwaje? Watu wapo sehemu moja, lakini kuna vitu kama hivyo vinavyozungumzwa au mambo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi hicho cha Jangwani. Ni kina nani? Utawafahamu kupitia kwenye taarifa hii, na mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kila ambacho kinaendelea basi nakifuatilia, alafu nakuja kukufahamisha kupitia hapa. Nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba wewe ni mwanafamilia na taarifa hizi zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia bwana kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza kwamba ni jinsi gani ambavyo anaweza kufahamu au ni wapi pa kuweza kuzipata hizi, basi mkumbushe kwamba hapa ndo nyumbani pa kuweza kufahamu mengi zaidi ya hapa, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Cedric Kaze amenukuliwa na kusema kwamba wachezaji wanajituma na juhudi inaonekana, ila wapo watu ambao wanaturudisha nyuma na wanatukatisha tamaa baadhi yao. Sasa ni kina nani? Basi nitakufahamisha kupitia kwenye kile ambacho kinaendelea. Yanga mchezo uliopita walikuwa na matumaini ya kuweza kuibuka na ushindi, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Pengine ndio hao ambao wanazungumziwa kwamba wanaiangusha Yanga au wanaikatisha tamaa kwenye mafanikio ambayo Yanga wanatamani kuweza kuelekea katika msimu huu au kwenye kile ambacho wanakihitaji kwa msimu huu chini ya kocha huyo Cedric Kaze. Licha ya kwamba kwenye mchezo uliopita walimkosa mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye ametajwa kwamba mara baada ya kuweza kujiunga na chama hilo la Jangwani alianza kuwa na muunganiko mzuri na wachezaji wenzake, kwa sababu tulishuhudia kwenye baadhi ya michezo ambayo Saido aliweza kupata nafasi, alianza kwa kuweza kupachika mabao. Sasa kocha Cedric Kaze ambaye ndiye kocha mkuu wa Yanga anasema kuwa malengo yao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaosaka ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na hiki pengine labda wasifikirie wamepoteza lengo, na anasema kwamba lengo liko pale pale na hakuna ambacho kinashindikana, licha ya uwepo wa watu ambao wameendelea kutajwa kuweza kuikatisha tamaa au tunasema kwamba kwenye safari yote ya mafanikio lazima ukutane na vikwazo na lazima ukutane na wale ambao wao ni kama wanasafiri hivi au kama hawasafiri, yani hawaeleweki, wapo katikati, ama wazungu wanasema kwamba wapo neutral. Ndio hao ambao wanakatisha tamaa au wamekuwa wakirudisha nyuma maendeleo ya klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Deus Kaseke ameendelea kuwa gumzo na ameonekana kumbeba Cedric Kaze kwenye baadhi ya michezo mbalimbali. Hata kwenye mchezo ambao umepita tuliweza kuona kile ambacho amekifanya. Hivyo pengine haya ndio matumaini yake na hiki ndicho ambacho kinampa imani kubwa sana bwana Kaze kwamba atafanya vizuri. Na kama ulitazama mchezo, bwana Kaseke alitokea benchi au ni mchezaji ambaye aliingia akiwa ni mchezaji wa akiba. Kwa maana hiyo aliingia katika kipindi cha pili, na tumemtazama Deus Kaseke kwenye michezo mingi pia ni kama amekuwa akiusoma mchezo au maana halisi ya mchezaji ambaye yuko benchi, kwa sababu siku zote unapokuwa umewekwa nje ina maana kwamba unatakiwa uweze kusoma mchezo, alafu ukiingia basi uweze kusaidia timu pale ambapo unaona kulikuwa kuna mapungufu. Hivyo Deus Kaseke amekuwa hodari sana kwenye hilo, amekuwa akitokea benchi mara kadhaa na akipata nafasi hiyo amekuwa akifanya vizuri zaidi. Lakini tulimshuhudia pia Faridi Musa kwa kiwango chake ambacho aliweza kuweza kukionyesha na ikawa vile ambavyo imekuwa. Sasa bao ambalo Deus Kaseke aliweza kulifunga liliweza kuwafanya Yanga angalau basi wakaweza kuondoka na alama moja katika mchezo huo, licha ya kwamba Cedric Kaze, namnukuu hapa, anasema hivi: kuna watu ambao wanatukatisha tamaa na katika kuelekea safari yetu ya kuweza kusaka ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ila hatujakata tamaa, Tutaendelea kuweza kupambana zaidi na zaidi, yote ni kuweza kuifikisha timu yetu pale ambapo tuna pahitaji. Akaendelea kusema kwamba wachezaji wanajituma na juhudi inaonekana, hivyo ni anasema wakati ujao tutatamani kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini mashabiki waendelee kuweza kutuunga mkono kwa maana ya kuweza kutusapoti bila kuchoka katika kila mchezo ambao tunakuwa tuna ucheza. Ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Cedric Kaze. Licha ya matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata, lakini ameendelea kuweza kuwaomba mashabiki wa Jangwani kuendelea kuweza kujitokeza kwa wingi. Yote ni kuweza kuunga mkono jitihada za klabu hiyo au jitihada za timu hiyo, ili mradi tu basi waweze kufikia malengo ambayo wamejiwekea katika msimu huu. Mchezo unaofuata, kocha Cedric Kaze au kikosi cha Yanga kinaenda kukutana na Mtibwa Sugar kwenye mchezo ambao kama ratiba haitabadilika utapigwa siku ya Jumatano, lakini kama kutakuwa kuna mabadiliko ya ratiba au kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote kwenye taarifa zetu, sisi tutakufahamisha kwamba kuna 1 2 3 au kuna hiki ambacho kimetokea na kimesababisha basi mchezo usiweze kuchezwa. Lakini yote kwa yote, kuna taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kutufikia na tunaendelea kuweza kuzifuatilia pia, ikiwemo kuhusiana na wachezaji ambao waliukosa mchezo uliopita na hali zao zinaendeleaje ama hivi sasa wapo katika hali gani. Hayo yote utaendelea kuweza kuyapata kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia kuna taarifa nimeiona imepenyezwa kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga, lakini pia gumzo limekuwa ni zile fujo ambazo ziliweza kuweza kuonekana katika mchezo uliopita na baadhi ya watu kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo wadau wa soka mbalimbali. Kwa mfano, nimepitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, wengi wanahoji kuhusiana na tukio lile au vitu vile ambavyo viliweza kuweza kuonekana pale uwanjani, na je, kama kuna chochote au kuna hatua ziliweza kuchukuliwa, iko vipi? Basi mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba nafuatilia, alafu nitakuja nikufahamishe kwamba mambo yakoje au ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini nitoe big up sana kwa Chazi Kuyeko kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Raheli Bujul, lakini pia nitoe big up sana nyingine kwenda kwa anafahamika kama Nziba Mahahila, ndivyo ambavyo anafahamika, lakini pia Dickson Chigiro pamoja na Patrick Dominic aka Patrick Gwanda kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una mtazamo gani? Una maoni gani? Basi andike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuzipata hizi popote pale ambapo takwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.